Katika miaka ya karibuni, taasisi ya kupambana na rushwa ACB inayoendeshwa na serikali ilisema kulikuwa na juhudi za kupunguza kasi ya kuongezeka kwa rushwa nchini humo, lakini kulingana na ACB rushwa bado
State-run Anti-Corruption Bureau, ACB, said there have been efforts to slow down the rise of corruption in the country. But according to the Anti-Corruption Bureau, corruption is still on the rise.
Corruption remains a huge problem in the country.
inaongezeka.
That I think I cannot say that the fight against it is a lost cause. I acknowledge that it is causing much rampage and damage to the country and a lot of suffering.
Kati ya mwaka 2009 hadi 2012 Malawi ilishuhudia kashfa kubwa ya kifedha iliyojulikana kama Cashgate.
Between the years 2009 and 2012, Malawi witnessed a major financial scandal, Cashgate. According to the ACB, about 356 million United States dollars was embezzled by junior public servants.
Kulingana na ACB, kiasi cha dola za Marekani milioni 356 zilitumiwa vibaya na watumishi wa serikali.
We have also made the Anti-Corruption Bureau powerless, and it's not independent.
Government spokesperson, Minister of Information and Digitization, Moses Kunkuyu, he told the VOA that the establishment of the Financial Crimes Court and implementation of the National Anti-Corruption Strategy are strong indicators that the government is sincere to slow down corruption levels.
Msemaji wa serikali na waziri wa habari na masuala ya kidijitali Moses Kunkuyu aliambia VOA kuwa kufunguliwa kwa mahakama ya uhalifu wa kifedha na utekelezaji wa mikakati ya kitaifa ya kupambana na rushwa ni ishara imara kwa azma ya serikali kupunguza viwango vya rushwa.
According to ACB